Education implies that we have offered the Progressive Welfare Association of Malindi 5,000 scholarships from the European Business University of Luxembourg, and these scholarships are intended to again affect the problem, and that is through education. So we hope to try and make sure that these 5,000 scholarships are distributed not only to everybody here who is available, but also to organizations who share the interests and the mission of the Progressive Welfare Association of Malindi.
Pia ningetaka kushukuru EBU ambayo imewezesha kutoa more than 5000 scholarships kwa jamii yetu, na hii pia haikuacha nje wale watu ambao wana live with disabilities. So I think kupitia haya mashirika ambayo yako hapa leo, ningetaka sana kushukuru EBU tuweze kujitokeza, hizi opportunities, hizi scholarships zimejitokeza, watoto wetu waweze ku grab these chances. They don't take them for granted, they grab this opportunity, at least pia tujiendeleze upande wa kimasomo. Thank you so much and a successful event ahead. It's a very important exercise kwetu sisi watu wa Malindi kwa sababu kama tunavyojua beach ni part of tourism na Malindi tourism ndio ni kama kitega uchumi chetu kama watu wa Malindi, and keeping our beach clean, it's a collective responsibility kwa kila raia wa hapa Malindi na Kilifi kwa jumla. So this exercise imeshirikisha different stakeholders, government and non-governmental stakeholders, na sana sana PWAM ndio inawezesha this monthly exercise to take place. Na kama vile ambavyo tunaona leo watu wamejitokeza wengi sana, both residents and non-residents, kwa sababu for the love of our beach. Na tukiangalia yale vile vitu tunafanya sisi ina affect sana the sea life, na ni sisi binadamu ndio tunafanya bahari yetu tumeichafua, viumbe vya baharini pia vinapoteza maisha kwa sababu ya matendo yetu sisi. So it calls upon us, both me and other people, tuhakikishe kile tunafanya tusidhuru mazingira ya bahari, tusidhuru vile viumbe vinaishi kwa bahari, kwa sababu tukiua vile vitu vinaishi kwa bahari, hata sisi pia utega uchumi wetu wa kitalii utapungua sana.
Mkumbuke this is not just a clean up, tunasafisha the track ya marathon ile inafanyika November on the 28th, and it is a very unique marathon because tunakimbia kwa sand. It hasn't been done anywhere else in the world. Sawa sawa. Kwa hivyo mkisafisha, msafishe with that in mind.